Ni ngumu.
It was hard for me.
Nimefanya hiyo kazi ya kuagiza,
I did that work of ordering.
baadaye nimejikuta niko giant na mimi
Later on, I found myself giant.
kuanzia milioni, kuanzia 15,000 na mimi na mtaji mkubwa, nina uwezo wa kusafiri mwenyewe.
From 15, and I had a great, I was able to travel myself.
Haleluya!
Hallelujah.
Ningetaka kujitanua kati ya 15,000
If I wanted to
ningekanyagiwa chini baba.
have good times before with that, you become humble.
Unakuwa mnyenyekevu, sema amen.
Say amen.
Nikaanza biashara na sikusema baba yangu kwamba na mimi na biashara yangu, shika biashara yako.
And I begin business. I did not say my father that I have my business, hold your business.
Sikutaka kumuumiza aliyeniajiri, na muheshimu, na sitaki aumie, na ili asiumie nafanyeje?
I did not want to hurt the one who I honor him. And I did not want him to be hurt. And for him not to be hurt, what do I do?
Nikasema sasa, kanichukulia kijana mmoja namfahamu, yuko nchini Tanzania, namfahamu, atakuwa mwaminifu, mlete hapa, mimi nimfundishe kazi.
I said, now, go take this young man I know him. He's in Tanzania. I know he will be faithful. Bring him here. And let me teach him job.
Akaja nikamfundisha, nikamwachia.
And he came, I teach him, and I leave it to him.
Mzee yeye anacheki kwangu, lakini mimi namcheki huyu.
And my father will have checked to me. But I was checking this one.
Nasafiri nikirudi na mimi ni bosi, namcheki huyu.
And I travel. When I come back, I look at him.
Sema amen.
I'm a boss.
Akaendelea, nimemwacha wala anunguniki, na mimi naendelea.
He continued. I left him. He was not even murmuring, and I continued.
Aliyeniweza ni Mungu tu.
The one who overcame me, it was God.
Akaniambia na mimi nakuita, njoo kwenye kazi yangu.
He told me, I'm calling you. Come to my job.
Mzee wangu naye hakuelewa tena.
And my father did not understand me again.
Tena huyu ana kichwa cha biashara.
This one, he has the mind of business.
Unajua kipindi kile ukisema naenda kutumikia Mungu anasema umechanganyikiwa.
You know those times when you say, I'm going to serve God, say, you are confused.
Nikasema nimeitwa.
I said, I'm called.
Alikuwa hawaelewi.
They did not understand it.
Ilibidi niwaache.
So I had to leave them.
Nikaacha kila kitu.
And I left everything.
Nikaingia kumtumikia Mungu.
And I entered into serving God.
Haleluya. Halo.
Amen.
Niliacha kila kitu nikawa zero.
I left everything and it became zero.
Maana nimeitwa.
For I was called.
Lakini wito wangu anaujua Mungu alivyoniita.
But this calling, only God knew the one who called me.
Sijui Mungu atakuhitaji, lakini mimi niliitwa hivyo.
I don't know how God called you, but I was called in like this.
Kwa ukiniona hapa ninaendesha gari, ukiniona hapa nimefanikiwa, sio hela nilizifuata, nilifuata wito.
So when you find me here, I am driving a car. If you find me here, I prospered. It's not money that I follow. I came for a calling, and money follows me.
Hela zimenifuata. Zile za kwanza nilizifuata, hizi nilizo nazo zimenifuata.
The first one, I followed them. The ones I have, they are following me.
Halo,